Nzambe. Oh Jésus. Wastahili sifa, heshima na mamlaka.
Nasi leo tunashuka chini, ni wewe Mesia, wewe sifa na heshima zako, ni wewe Mesia, ni wewe ninakuabudu Mesia, ninakuabudu.
Acha tukuabudu na kulisifu jina lako. Wastahili sifa, heshima na mamlaka vina wewe milele na milele.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya, imba na moyo wako, fungua kinywa chako sema haleluya. Oh, haleluya, Hosanna. Mwambie Bwana haleluya, umetukuka Bwana. Mwambie haleluya, umeenea. Oh, haleluya, umetamalaki. Haleluya, kuna kama wewe. Fungua kinywa chako sema haleluya. Na moyo wako ukisifu na uabudu Bwana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante Bwana. Tunalisifu jina lako, tunasema asante Jehova Nisi. Utamalaki, upewe sifa na heshima. Hakuna aliye kama na wewe. Umechemsha mioyo yetu kujazwa na wewe. Umechemsha pia mioyo yetu kuona uso wako mahali hapa. Tumecheza, tumefurahi Yesu. Wewe ndio mwanzo, mwisho, Alpha na Omega, the one that we believe. Asante kwa yote.
It's all about you, Jesus. We thank you for the worship that you've been giving us. We thank you for everything that you pour into your presence. We thank you for every soul that has given us a chance and a favor to worship you in your presence in your holy ground. Let this worship live as a treasure in heaven. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen.
Amen. Ndio, ni muda mzuri kwa kwenda kusikia unenaji wa leo.
It's a beautiful moment that we are going to hear for the word of today.
Tunaomba tukuwe wavumilivu
We must be patient.
na tukimkaribisha mnenaji wa leo kwa shangwe na vigelegele, tunasema akaribie.
And whenever we call upon the man who's going to give us the word of God, we say he must welcome.
Karibu.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I greet you all in the name of Lord Jesus Christ.
Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Today is another day that God has made for us.
Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameipanga kwa ajili yetu.
Since this church was open,
Kuanzia siku ambayo kanisa hili lilikuwa likifunguliwa,
it is the first time for me to be here.
ni mara yangu ya kwanza kuwa mahali hapa kuhudumia.
Hallelujah.
Amen.
But it's not by my power,
Haiko kwa sababu ya uwezo wangu, kwa sababu ya neema ya Mungu.
but God's grace. Everything is happening with purpose.
Kila kitu kinatokana na mpango wa Mungu.
Without God, there's nothing we can achieve or we can do.
Bila Mungu hakuna kitu ambacho tunaweza tukakitimiza bila kukifikia.
Hallelujah.
Amen.
I need your touch once again. I need your touch once again.
I need your touch once again.
I need your touch.
I need your touch
I need your touch once
once again. I need your touch
your touch once again.
once again.
Hallelujah.
Amen.
Let's take our Bibles.
Tufungue Biblia zetu,
Joshua
kitabu cha Joshua,
chapter 1.
chapitri yake ya kwanza, kitabu cha Joshua.
We are going to start in verse 8.
Tutaanzia ile verse yake ya 8.
1, verse 8 to 10.
Kitabu cha Joshua chapitre yake ya kwanza mstari wa 8 hadi 10.
Let's stand on our feet.
Ambaye yuko tayari na Bible yake anaweza kutuka kutu.
Let's stand on our feet to honor the Lord's word. Tusimame kwenye miguu yetu tuheshimu neno la Bwana.
Joshua ngapi?
Joshua 1:8-10.
Joshua 1:8 hadi 10. Tunasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndiko utokapo ifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Amena.
Amen.
Let us pray. Our Father in heaven, we thank you. We thank you for this moment that you have given to us.
Tunasema asante Jehova tena kwa
It's a good time that we are going to listen to your word.
kwa sababu umetupa kibali kwa sababu ya wewe ndani yetu na kutujenga
Father, open our eyes, our ears, so that we can listen and hear to what, Father, you have prepared for us in this day. We believe and we trust in Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah. Open in Joshua chapter 1
Tumefungua katika kitabu cha Joshua chapitre ya kwanza kuanzia ile mstari wa 8.
from verse 8. It is God who was talking to Joshua.
Ni Mungu ndiye aliyekuwa akiongea na Joshua.
Hallelujah.
Amen.
That this book
Katika kitabu hichi, kitabu cha sheria,
of the law, it should not move in your mouth.
kisitoki ndani ya kinywa chako.
Joshua,
Mungu alimwambia Joshua,
that this book
hichi kitabu
with a law,
cha sheria
this should not move in your tongue.
kisitoki ndani ya mdomo wako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So today Joshua is not here.
Leo Joshua hayuko mahala hapa,
But you and me, we are standing here today
lakini mimi na wewe ndio tunaosimama mahala hapa
to present Joshua in this world.
kumpresente Joshua mahali hapa.
We have mission to complete in this world.
Tuko na mission ya kumaliza katika dunia hii,
The mission that Joshua did not finish,
ile mission ambaye Joshua hakuimaliza.
we are standing here to complete that mission.
Tunafika hapa kuhubiri ile mission ambayo Joshua hakumaliza.
But in this mission that we are going to do,
Katika hiyo mission ambayo tuko kufanya,
our weapon
silaha yetu tosha
is the book of God.
ni Biblia takatifu ya Mungu, ni neno la Mungu.
Is the word of God. We should read the word of God
Tutapasha kuongoza neno la Mungu
and stand to his word.
na kusimama katika neno,
Then everything will be okay.
na kila kitu kitakuwa salama.
Hallelujah.
Amen.
In this journey that we have joined,
Katika hii safari ambayo tuko naenda,
we don't need anything else.
hatutamani kingine chochote kile,
But we need just him to come and protect us.
lakini tunamhitaji Mungu aje atulinde
In everything we are doing, in everything we are going to do, we should not forget the word of God.
katika kila jambo tunalolifanya, katika kila jambo tunatamani kufanya. Tusisahau neno la Mungu
In the any situation that we are going to pass through, we should know that there's a word of God to encourage us.
katika kila jambo tutalipitia. Tutambue kuna neno la Mungu ambalo linatupatia nguvu ya kusimama.
No matter what challenge you can meet, but there's a word of God to encourage you.
Haijalishi nini kinakusumbua, lakini kuna neno la Mungu ambalo litakuhimiza.
No matter what situation you can pass through,
Unaweza ukapitia tatizo lolote lile,
but there's a God who's going to fight for you.
lakini kuna Mungu ambaye atakupigania.
This chosen generation, Israel,
Katika hii generation ya wana wa Israeli walikuwa katika matatizo
they was in trouble. Always they was facing trouble in this journey.
kila saa. Katika safari walikuwa wanapitia matatizo ya hapa na pale,
They lost their loved one in this journey.
lakini Mungu
They lost their loved one.
Walipoteza wapendwa wao,
But they keep moving in this road.
lakini waliendelea kutembea taratibu.
Hallelujah. That's why when we come to verse 9,
Njoo hapa tunashuka katika verse yake ya 9.
the Bible said, you should be strong.
Biblia inatuonyesha kwamba uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari.
You should be strong. Hallelujah.
Amen.
You should be strong in this journey.
Uwe hodari katika safari hii,
Because everything you are going to meet in this, it's not going to be the same.
kwa sababu kile ambacho tutaenda kukutana nacho katika hii safari,
Even the people you are going to face is not the same.
hata wale watu ambao utakutana nao ni watu tofauti tofauti.
You found some of them, they will be problem, they will be okay to you.
Utaweza kukutana na watu ambao watakuwa wazuri kwako na wengine watakuwa ni wabaya kwako.
But some of them, they will be harsh to you. That's why Bible is telling us to be prepared in this journey.
Ndio kwa maana Biblia inatuambia tujiprepare katika safari, kwa sababu ma challenges ambayo tunaipitia,
So when we are facing these challenges, we should just remember that no, the Bible said I should be strong.
na tukumbuke kwamba Biblia inatuambia kwamba tusimame imara.
There's nothing will shake me because I'm already into battle in this journey.
Hakuna kitu kitanitikisa kwa sababu ninaye Mungu.
No matter what I can face, no matter who can challenge me, I will challenge because I'm with God.
Haijalishi nini utapitia, haijalishi yule atakupiganisha, mwambie nitamshia kwa sababu nina Mungu ambaye alipigania wana wa Israeli, ndio yule ambaye atanipigania na mimi pia.
Who was fighting for Israel is the one who fight for me in this time. Hallelujah.
Amen.
So I'm not ashamed or I'm not shaken.
Sitaogopa wala sitakuwa na haya kwa sababu ya Injili,
Because I know God is in my side.
kwa sababu Mungu yuko upande wangu na hakuna kitu kitanitikisa.
And there's nothing will shake me. And there's no one who will tell me to go back.
Hakuna ambaye ataniambia nirudi nyuma,
Because I know that I decided that I'm moving forward.
kwa sababu niliamua kwamba nitaendelea mbele.
Hallelujah.
Amen.
That's what the Bible said.
Ndio maana kwa sababu Biblia inatuambia
And now Joshua was sending his helpers.
Joshua alikuwa anatuma wale wafanyakazi wake wasaidizi, akawaambia kwamba Mungu atachukua, waambie wanani wajiprepare,
He told them, go to the church. Tell them to prepare. We should go. We should go.
na naomba nendeni.
Hallelujah.
Amen.
They should prepare to go.
Wajiprepare kwenda.
Hallelujah.
Amen.
They should prepare themselves to go.
Wajiandae wenyewe kwenda.
Hallelujah. But the message they get from Joshua,
Amen. Lakini message ambayo alipata katika Joshua aliyowaambia,
because Joshua was their leaders.
Joshua alikuwa ndio kiongozi wao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So today it's you and me.
Na leo ni kwako na kwangu,
We should prepare to go in this journey for Christians.
tujiprepare katika hii safari na twende.
Hallelujah. We should prepare to go in this journey of Christians.
Amen. Tuendelee katika hii safari na tujiprepare na tuendelee.
The challenges will meet in our way,
Matatizo yatatokea katika njia,
but we should just focus and move forward.
lakini tuendelee na kujitia ujasiri na kuendelea mbele,
Because we are not shaking with anything can shake us.
kwa sababu hatutatikisika hata lolote lile lisimame.
We are standing in the right position and we are moving forward because we know our targets.
Tunasimama katika upande mzuri na tunaendelea mbele, kwa sababu tunajua yetu, tunajua njia ya safari yetu ni mbinguni,
Our target is heaven. If we did not reach heaven, then we are still moving forward
kwa sababu kama tufiki mbinguni, which means tunaendelea na kutafuta hiyo nchi mbingu mpaka pale tutakapofika mbinguni.
until we reach heaven. Hallelujah.
Amen.
There will be a wind coming, shaking up and down.
Kutakuja mawimbi ambayo yatatutikisa,
There will be hunger in our way.
kutakuwa njia katika njia, kutakuwa vita katika njia,
There will be war in our way. But if we did not reach heaven,
lakini kama hatujafika mbinguni, hakuna ambacho kitatustope.
there is nothing will stop us. All the hunger, it will start and finish as we are still moving.
Njaa itakuja na itaondoka,
Anything that you want is trying to stop us, it will get tired, we're still moving.
kila kitu kitakuja na kutustope na kitaondoka,
Because we have joined this battle.
lakini tulijileta katika vita
And we know who is going to fight for us.
na tunaamini, tunajua ambaye atatupigania ni Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa sababu yako na mimi.
It's Jesus Christ. The one who died for you and me in the cross of Calvary. And when he died in Calvary, he said, it is finished.
Na alipokufa pale Kalvari alisema yote yamekwisha.
Hallelujah.
Amen.
That it was his last word in the cross.
Hilo ndio lilikuwa neno lake alilosema katika msalaba,
After that word, there was nothing he said.
na kisha kusema hilo neno, kusema lingine tena.
The last word, it is finished.
Alisema kwamba neno la mwisho, yote yamekwisha.
Anything that you are facing in your life,
Kile ambacho unachopitia katika maisha yako,
anything you are facing in your family,
kila ambacho unapitia katika maisha ya familia yako,
just know it is finished.
sema kwamba yote yamekwisha.
If
Woga uondoa kwa sababu Yesu yuko upande wako.
Because this journey that we are going, we are going because we have already the ticket and passport.
Kwa sababu safari unaenda, ujue kama tunaenda tuko na ticket na passport ya kwenda.
Our passport and ticket is Jesus Christ.
Hiyo passport yetu ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But there's one question that Jesus is asking you and me.
Na kuna swali moja ambaye Yesu Kristo anakuuliza wewe na mimi.
Are you ready to join him?
Uko tayari kumfuata?
Hallelujah.
Amen.
This decision he has to take by person,
Hayo ni maamuzi ya kuamua mwenyewe binafsi.
not by congregation,
Haiko kwa umati wa watu wengi.
not by family,
Haiko kwa sababu familia yako ikamata decision.
but it is your personal decision.
Ni maamuzi ya kuchukua mwenyewe binafsi.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready to go with him in this journey?
Wewe uko tayari kwenda katika safari pamoja na Kristo?
Amen. Hallelujah.
Amen.
Then the Bible said in Matthew,
Na Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo,
those one they are ready to go back in this journey.
wale ambao wako tayari kwenda katika hii safari, anawaita.
He said, come and leave everything that you are holding and come to me.
Anakuambia acha yote uliyokuwa unakifanya na unifuate mimi.
And when you come to Jesus, then it is where the little journey has started.
Na kama unamfuata Yesu, hapo ndiyo safari imeanza sasa.
Because some of us, we are telling ourselves that I'm a Christian,
Kuna wengine wanasema kwamba mimi ni Mkristo,
but you did not join Jesus Christ.
lakini hawakumfuata Yesu Kristo.
What type of Christian are you?
Wewe ni Mkristo gani?
You cannot be a Christian if Jesus is not in your side.
Hawezi kuwa Mkristo na Yesu hayuko upande wako.
You cannot be a Christian if you do not surrender everything to him.
Hawezi kuwa Mkristo kama hakuacha yote kwa Yesu.
That's why he said, come to me.
Ndio maana anasema kwamba njoo kwangu.
When you come to me, I will give you a yoke.
Kama unakuja kwangu, nitakupatia msaada.
There's a commandment that you're going to work on.
Kuna commandement ambayo unapaswa uifanye.
There's an agreement that you're going to sign.
Kuna agreement ambayo utaenda kusinyia.
That no matter what from today,
Eneo utasema kwamba kuanzia leo,
no matter what from today,
haijalishi nini, kuanzia leo nitamfuata Yesu.
I will follow you. All the challenges that I'm going to face in my life,
Matatizo, haijalishi kile kitakachotokea katika maisha, nitampatia Yesu.
I will give it to you. Fight this battle.
Nipiganie Yesu.
And I want to go in heaven.
Nataka niendelee kwetu kule mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready to go to heaven?
Yuko tayari kwenda mbinguni?
Are you ready to stop doing the sin in this world?
Uko tayari kuacha dhambi katika hii dunia?
Hallelujah.
Amen.
For those that are going to heaven,
Kwa sababu wale ambao wanaoenda mbinguni ni watakatifu.
they are holy. So if you want to go to heaven, you should be holy.
Na kama unataka kwenda mbinguni, unapaswa kuwa mtakatifu.
And for you to be holy, you have to repent
Na wewe kuwa mtakatifu ni kutubu na kuacha dhambi
and follow Jesus Christ.
na mfuata Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
In this world, there's a lot of things.
Katika hii dunia kuna vitu vingi.
A lot of things.
Vitu vingi.
But those things, they just come to distract you.
Kuna vitu ambavyo vinakufuata juu ya kudistract.
Hallelujah.
Amen.
There's nothing good in this world.
Hakuna kizuri katika dunia.
When you have Jesus Christ, you have everything in this world.
Pale ambapo kuna Yesu Kristo una kila kitu.
But if you don't have Jesus Christ,
Na pale ambapo una Yesu Kristo,
danger comes in your life.
tatizo linakuja mbele yako.
Danger comes in your life.
Tatizo linakuja katika maisha yako.
And you start pointing your neighbors.
Utaanza mpointie mwenzako, jirani yako.
You start pointing your friends.
Unaanza kumwambia rafiki yako, ase wana wivu na mimi.
And they have jealous of me. Why them they are moving with me, I'm not moving forward.
Sababu gani wenyewe wanaendelea mbele, mimi siendelee?
I remember the communication they have with God.
Kumbuka kwamba communication gani wako nayo pamoja na Mungu.
When you have communication with God,
Pale ambapo una communication nzuri na Mungu,
it means everything, it will be fine in your life.
inamaanisha kwamba kila kitu katika maisha yako kitakuwa kizuri.
There is nothing can move forward if there is no communication.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kiendelea mbele kama una communication wewe na Mungu.
Even families,
Hata familia,
there is nothing can go well if there is no communication.
hakuna kitu kinaweza enda mzuri kama familia ina communication.
Even in government,
Hata katika gouvernement
there is nothing can go well if there is no communication.
hakuna kitu kinaweza endelea vizuri kama hawana communication, hawaongei vizuri.
That's why if you are a Christian,
Ndio kwa maana kama wewe ni Mkristo,
you have to communicate with your God
unapaswa uongee pamoja na Mungu wako.
to know what is happening in your life.
Ujue kwamba nini kinaendelea katika Maisha yako ya kiroho,
To know what is happening surrounding you.
kujua kwamba nini kinaendelea katika mazingira ambayo unaishi.
Hallelujah.
Amen.
No matter what you are passing through today,
Haijalishi kile unachopitia leo, Mungu halali,
God is aware. But He's waiting for you to communicate with Him.
lakini ni pale ambapo utafanya communication nzuri pamoja na yeye.
Hallelujah.
Amen.
He knows that you are suffering with headache.
Anajua kwamba una tatizo la kichwa kinakusumbua,
But He's waiting for you to communicate with Him.
lakini pale ambapo anahitaji wewe ufanye communication na yeye ili akusaidie.
Hallelujah.
Amen.
Let's stop blaming someone else while the problem is with us.
Tusianze kulaumia watu na wakati wewe wenyewe una tatizo lako.
Hallelujah.
Wewe ndio tatizo.
Hallelujah.
Amen.
That's why Joshua, he told them
Ndio kwa maana Joshua aliwaambia
that this book,
hii kitabu
you should not leave your lips.
isitoki ndani ya vinywa vyenu.
Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter that you have book, but you don't use that thing, it doesn't help.
Haijalishi una Biblia yako lakini usomage, haitakusaidia.
Hallelujah.
Amen.
He was not meaning to bite your book like this.
Haiko kumaanisha kwamba unatafuna Biblia yako na meno.
Even to take the sword to put here so that you cannot forget that the book is here.
Sio kwa kumaanisha kwamba unaitia hata kwenye sura njoo usisahau, hapana.
But in your heart,
Lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako,
in your heart, what are you thinking about Jesus Christ?
nini ambayo unayowaza kwa ajili ya Kristo?
Hallelujah.
Amen.
For you to be strong,
Kwa wewe kusimama,
you need Jesus to be in your side.
unamhitaji Yesu kuwa upande wako.
Hallelujah.
Amen.
When Jesus is in your side,
Pale ambapo Yesu yuko kwa upande wako,
everything you are going to do is going to be successful.
kila kitu ambacho ufanye kita success.
Hallelujah.
Amen.
That's why Israel, when they was in this journey,
Ndio kwa maana wana wa Israeli walipokuwa katika hii safari,
there was a time they was almost giving up.
walikuwa na muda ambao walikuwa wakikata tamaa. Huu muda unafika wamekata tamaa.
Because there was nothing they can think ahead than the way the situation they was facing.
Hawakuwa tena kitu cha kufikiria kile ambacho watafanya, walikuwa shashindwa.
Hallelujah.
Amen.
Because there was on the middle of the problems.
Walikuwa katikati ya tatizo.
Because when they look forward,
Na walipoendelea mbele, kulikuwa bahari nyekundu.
there was Red Sea. When they look aside,
Na wanaangalia upande na upande, kulikuwa milima.
there was a mountain. When they look behind, the wall is coming.
Wakati walipoangalia nyuma, wanaangalia vita vinakuja.
They are on the middle, on the center.
Wako katikati, katika central sana,
But they want to survive in this journey.
na wanataka watoke katika ile hali.
Because the promise was not fulfilled, because they was not yet in the promised land.
Ahadi za Mungu zilikuwa hazijatimilika kwa sababu walikuwa hawajafika katika nchi ya ahadi.
Hallelujah.
Amen.
But when they was there,
Na kipindi walipofika mahala pale, Mungu akawaambia
God told them, move forward.
pale walipokuwa pale, akamwambia muendelee, msiogope ile bahari ya Shamu.
Hallelujah.
Amen.
Where they're going, there's no way.
Na pale ambapo wako naenda hakuna njia, wale njia ya kuendelea mbele.
It was only water.
Walikuwa wanaona ni maji tu pale.
But God told them that move forward.
Mungu akamwambia endelea na safari, usirudi nyuma.
Hallelujah.
Amen.
God is making way where there is no way.
Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia.
God will provide for you when you think that He cannot provide.
Mungu atakufanyia jambo pale ambapo ulikuwa unawazia hakuna jambo anaweza akalifanya.
Hallelujah.
Amen.
You just need to be strong
Anachohitaji ni umakini wako ndani yake.
and fear nothing,
Usiogope lolote,
because God will fight for you.
kwa sababu Bwana atakupigania.
God will take control for all the situation you are going to pass through.
Bwana atachukua yale matatizo yote yanayokukumba na kupigania.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The God we are talking about is the God who created heaven and earth.
Na Mungu ambaye tunaongelea ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
And there's nothing that he felt.
Hakuna kitu ambacho anachoshindwa nacho.
Always he do according to the plan.
Yeye anafanya kutokana na jinsi Biblia inasema.
Hallelujah. But the question it comes to you.
Amen. Swali linakuja ni kwako.
Are you ready for God to do something in your life?
Uko tayari Bwana afanye kitu katika maisha yako?
If you are ready for God to do something in your life,
Na kama uko tayari Bwana kufanyia kitu katika maisha yako,
just surrender everything that you have
acha yote mbele zake umfuate.
and remain with only Him.
Utoe kile chote kinachokusumbua, umwache yeye tu ndani yake.
If you man of God,
Pale ambapo unapomwacha Mungu katika maisha yako,
He's the one who provide for you.
ni yeye ndiye atakayekujichukulia na kujinyakulia kitu cha kumfanyia.
And his plan,
Na mpango wake
it is good in your life.
ni mzuri ndani ya maisha yako.
And he will never leave you alone.
Na hata kuacha wewe peke, acha kuacha, atakuwa kwa upande wako kila saa na dakika.
He will never abandon you. Always he will be in your side. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God bless you all.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.